Walete, walete kutoka dhambini, walete, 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 waleteni kwake Yesu. Walete, walete kutoka dhambini, walete, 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 waleteni kwake Yesu.
Walete watoka dhambini, walete, walete, walete
Walete kutoka dhambini, walete, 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 waleteni kwake Yesu.
walete, walete, walete kwake Yesu. Jina la Bwana barikiwe sana. Amina. Tusome maandiko ya kumweka mtoto wakfu, kitabu cha Marko 10. Marko 10 tuanzie mstari wa 13 hadi ule wa 16. Maandiko yanasema, basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiyeukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Bwana Yesu abariki sana. Hilo ni neno ambalo ni agizo la Bwana Yesu kabisa, au ambalo Bwana Yesu alitenda kabisa, na akasema mbele ukisoma kwamba yeye ametupa kielelezo aloyafanya na sisi tutafanya vivyo. Mungu na atujalie sana. Kwa watoto hawabatizwi kwa maji, watoto wanaombewa kwa kuwekewa mikono au kwa kuchukuliwa kwa mikono ya wazazi wao hadi kwa mikono ya mhudumu anayemwakilisha Kristo, kisha wanaombewa. Hivyo ndivyo Yesu alivyowatendea. Bwana na wabariki sana. Mwaweza kumleta mtoto wenu, anaitwa nani? Tuombe. Bwana Mungu mpenzi mwenye rehema, tunakushukuru sana kwa jinsi unavyotupenda. Wewe ni Mungu uliyemjalia ndugu yetu Ayubu kupata mke mzuri, nawe ndiwe uliyemwita katika ujumbe wa saa, na zaidi ya yote ukamfanya kuwa mtumishi wako, na umewapa zawadi hii nzuri. Ulishawapa zawadi ya kwanza na ya pili, na sasa umewapa zawadi ya tatu. Tunashukuru kwa jinsi ulivyo mwema kwao. Wewe ndiye mpaji wa kila kipawa chema. Tunashukuru kwa kuleta kipawa chema duniani, mtoto Prosper. Katika jina la Yesu Kristo, wazazi wako wamekutoa na kuweka katika mikono yangu, nami nakutoa kwa mikono yangu na kukukabidhi katika mikono mitakatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, nguzo ya moto, mpokee mtoto huyo asubuhi ya leo anapotolewa sadaka kwako, kwa kuwa wewe ulisema tuwalete watoto nyumbani mwa Bwana kisha tuwatoe sadaka, na ndio kuwaweka wakfu. Tunamweka wakfu ndugu Prosper Ilanga katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki ndugu Prosper, Mungu akulinde, Mungu akutunze na kukukuza, Mungu akubariki kwa baraka za ujumbe, na Bwana Yesu akikawia ukakue kuwa kijana mzuri mwenye ushuhuda mzuri wa ujumbe wa saa, ukamwishie Kristo. Njia hii tunayokuweka ndani yake isikuache, siku zote ikushikilie katika jina la Yesu Kristo. Yule Mungu wa Nabii Branham aliyekuwa anamzuia Branham asiende kombo, akitaka kwenda kombo inampigia sauti ya makelele ya kiungu, anaachia kufanya kitu kibaya. Hiyo nguvu ikakulinde dhidi ya kila hali mbaya na ikakutunze, na mbeleni ukawe mtumishi wa Bwana utakayemtetea Kristo Huyu tunayemhubiri ukamtetee kwa maisha yako ya ushuhuda na kwa neno la kuhubiri. Mungu akubariki na abariki wazazi wako, kuwapa kipato, kukutunza wewe na ndugu zako wa nyumbani, kukusomesha na kukutunza katika kwa chakula na kuvaa na mambo mengine yote yanayohusiana na wazazi kutunza mtoto. Tunakuachilia kwa mikono ya Bwana Yesu Kristo tukiomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amina. Bwana Yesu, mpaji wa kila kipawa chema, umemleta mtoto Hope duniani ukamkabidhi kwa wazazi hawa. Naye anaona hawezi peke yake kumlea mtoto huyu Hope, akaona njia pekee na matumaini pekee yako kwa Kristo. Kama jina lake lilivyo Hope, naomba kwamba Mungu mpenzi, wewe utamfanya kutumaini kabisa maisha yake yote atakapokuwa msichana mkubwa. Katika siku hizi za utoto wake, naomba kwamba wewe Mungu mpenzi utamlinda na kumchunga siku zote za maisha yake, utamlinda dhidi ya kila hali mbaya, kila hatari na kila pepo zinazopita katika mazingira tunayoishi na wanaoishi. Naomba uzisukumie mbali zisimguse mtoto huyu. Badala yake nguzo ya moto imlinde atakapokuwa mtu mzima, akamishi ujumbe huu na kumwishia Kristo kwa ushuhuda wake mzuri, akawalete wengi kwa Kristo. Dada Hope, tunakuweka wakfu katika mikono salama ya Bwana Yesu Kristo. Mungu akubariki na bariki wazazi wako, na wakazione baraka ambazo Mungu alikuwekea hapa duniani. Katika jina la Yesu Kristo tunakuweka kwa mikono yake salama. Amen. Bwana Mungu mpenzi, jinsi tulivyo na shukrani kuwachukua watoto kwa kutoka kwa wazazi na kuwaleta hapa mbele zako na kuwakabidhi kwenye mikono salama. Bwana Yesu, nimemchukua mtoto Rebeka. Rebeka na kuweka wakfu sawa sana jina baba na mama waliokupatia, na baraka za Mungu zomwandama Rebeka kwa Biblia zikuandame. Mungu asikuache wala asikupungukie. Njia hii tunayokuweka ndani yake asubuhi ya leo iwe pamoja na wewe siku zote. Hata ukikua ukijaribu kuiacha yenyewe ikakushikilie. Neema hii sikuache. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba baraka za Bwana zikuandame. Tunakemea nguvu za giza, pepo, majini, mashetani, vyote vishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Badala yake nguvu za Mungu na malaika walinzi wa kulinde siku zote za maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo tunakuombea. Amen.